Mtazamaji wetu wa YouTube channel yetu ya Kalamu TV Online, na leo tunaripoti taarifa za michezo, na kubwa zaidi ni kwamba vijana wa timu ya Imani FC inayopatikana pembezoni mwa mji wa Arusha pamoja na Manyara, lakini pia wameweza kucheza na timu kutoka Arumeru, kwa maana jimbo la Arumeru Magharibi. Sasa changamoto ambayo imejitokeza wakati wa mchezo huo, mara tu baada ya timu zote kufika uwanjani na mpira kuanza, mipira yote ya timu zote mbili ikawa imepasuka bwana. Sasa yawezekana vijana kweli wana nia ya kuweza kutoka katika eneo hili la kimichezo, lakini namna moja ama nyingine wanakwamishwa na ishu zima ya vifaa. Fuatilia taarifa hii ya Kalamu TV Online ili uweze kujionea vile ambavyo wameweza kuhaso na kupambana, lakini mwisho wa siku mambo yatakuwa vyema zaidi, kwa sababu tunaamini kupitia wadau wataweza kuisapoti timu hii ya Imani FC na timu nyinginezo, lakini pia hata viongozi wa serikali ikiwemo mbunge, mtendaji wa kata yao, lakini pia na hata viongozi wengine wa serikali wakiona taarifa hii, naamini ya kwamba tunaweza kuwashika mkono na kuweza kuona namna ya kuweza kuwasaidia vijana wetu hawa kutoka pale Mirongoine, lakini pia na eneo la jirani. Hizi ni ripoti za Kalamu TV. Kumbuka jambo la muhimu sana na la msingi, mtazamaji wetu, bonyeza alama ya subscribe kwenye YouTube channel yetu na kisha like na washa alama ya kengele ili kila tunapoweka taarifa uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
Kwa majina naitwa Faraja Amani, ni mchezaji goalkeeper wa timu ya Imani FC inayopatikana Oljoro namba 5, eneo la Custom maarufu kama Boda, mpakani mwa Arusha na Manyara. Sisi kama timu ya Imani tumekuja kucheza soka la vijana hapa Mirongoine kwenye kata ya Oljoro, Arumeru, Arusha DC. Tumepata matatizo ya mpira kupasuka tukiwa katikati ya mechi, hata hatujamaliza zile dakika 45 za kwanza. Lakini pia sisi kama vijana wa Imani tunaopatikana Losinyai, namuomba mheshimiwa diwani wetu Robert Melembuki kama rafiki yangu, tunamuomba atusapoti. Tunahitaji jezi, tunahitaji vifaa, tunahitaji mipira, kwa sababu tumeamua kucheza mpira, na kwenye mpira kuna mambo mengi tunahamasishana kuhusu kuheshimu viongozi, kuheshimu kata yetu na kuepukana na mambo mengi mabaya. Kwa hiyo tunamuomba diwani wetu pamoja na mbunge wa Simanjiro Mheshimiwa James Millya atusapoti. Tunahitaji jezi, tunahitaji mipira. Kwa mfano mpira kama huu hapa hivi ndio tulikuwa tunautumia na umeisha, umepasuka tukiwa katikati ya mechi.
Mimi kama mshabiki wa Imani nimeumia sana, ni kutokana mimi nimetoka mjini nimekuja kuangalia Imani FC ikifanya maajabu uwanjani. Cha kushangaza nimefika uwanjani nakuta kama changamoto ya mpira, mpira umepasuka, unaona, na kijiji ndio kama hivyo. Imani imekuwa ni timu kubwa ambayo mpaka inayo wapinzani. Sasa ikitokea changamoto ya mpira kupasuka na itirafu mechi ikaahirishwa, kwa hiyo tunapitia changamoto, mashabiki sisi tunaumia, kwa hiyo tunapitwa na burudani nyingi sana. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Imani tunaomba viongozi waingilie hilo swala, tupate tutendea kazi, jezi, mipira, vivi vimekamilika ili mashabiki tuweze kupata burudani. Kwa hiyo mpira unapoenda kuahirishwa, kama mpira leo nilitegemea tunaangalia mechi nzuri, burudani nzuri kabisa. Lakini mashabiki tuko hapa tunasubiria mechi imeahirishwa, vitenda kazi hamna. Kwa hiyo mashabiki sisi tunaumia. Kwa hiyo swala tunawaachia viongozi wa serikali, wadau wote wa mpira watusapoti, tupate vitendea kazi ili mashabiki na sisi tuweze kupata burudani. Tunaacha kazi zetu tunakuja kuangalia burudani na kutana na changamoto ya mpira umepasuka. Kwa hiyo serikali tunawaomba katika hilo watusapoti.
Wa Paulo Marwa Nyambango ni katibu wa Imani na mwalimu wa Imani. Nimepata idea ya kukusanya vijana wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea kwa ajili ya kuweka changamoto au kuibua vipaji ambavyo viko mtaani havina sapoti. Lakini hili jambo ambalo nimelipata na hii idea ambayo nimeipata, siwezi kufanikiwa pasipo sapoti ya serikali, sapoti ya watu wadau mbalimbali wa soka kutia mkono wao. Kwa hiyo ombi langu mimi kama katibu wa Imani FC, ninaomba kwa wadau wote ambao wanapenda soka, ambao wanathamini kipaji cha kijana Mtanzania mahali popote alipo, kwa ajili ya kusapoti hicho kipaji kupitia timu yetu nzuri ya Imani ambayo tumeunganishwa kama hivyo unavyotuona sisi na vijana wote ambao tumekubali kuungana kwa pamoja na kwa umoja kwa ajili ya kuhakikisha tunaibuka pamoja na vipaji vyetu ambavyo Mwenyezi Mungu ametukarimia. Sasa ombi langu kwenu ndugu wapenzi, wadau, madiwani, makatibu wa michezo, masponsa wa michezo, pamoja na Uongozi kwa mzima wote wa serikali, tunaomba mtupe support yenu kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kusajili hii timu ya Imani Sport Club kwa ajili ya kuibua hivi vijana, kuibua hawa vijana kujiendeleza katika pamoja na vipaji vyao.
Kwa majina naitwa Charles Francis, ni katibu wa timu ya Imani. Nimeungana na vijana hawa mnaoona nyuma yenu hapa kwamba wao wameamua kujitoa katika hali ya kutengeneza afya zao, lakini pia kama tunavyofahamu sasa hivi michezo ni ajira. Wamejaribu kujitengenezea mazingira ya wao kama wao kujikusanya, hivyo wanaomba sapoti. Kuna baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili ikiwemo vifaa vya michezo, jezi, mpira, soksi, hata viatu, lakini kubwa zaidi kupata support, kwa maana masponsa hatuna kabisa. Hivyo basi kama mnavyoona sasa hivi tuko katika wilaya ya Arumeru, kijiji cha Mirongo Ine, tumekutwa na butwa ambalo linasababisha sasa hivi hata mpira hauendelei tena. Kwa hiyo tunaomba kama alivyotangulia kusema captain wa timu kwamba tuna viongozi wakuu, yuko afisa mtendaji wa kata ametupa jana support kidogo, lakini yuko mheshimiwa mbunge ametajwa hapo, yuko mheshimiwa diwani Melembuki. Tunakuomba kwa nia kabisa na kwa idhini kubwa kwamba tunatambua kwamba ni kiongozi unayependa michezo. Tunaomba utusaidie kuhakikisha kwamba timu hii ya kata ya Oljoro namba 5, sio timu ya kijiji, ni ya kata ya Oljoro namba 5, inawakilisha kata ya Oljoro namba 5. Tumpata mwalimu anajaribu kutafuta masponsa kutusupport, lakini pia na yeye akipata support kupitia viongozi wa serikali tutafika mahali.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.